Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Bonyeza neno limeandikwa subscribe, alafu itakuja alama ya kengele, bonyeza kengele hiyo. Utakuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu zinazopanda mtandaoni kwa wakati huo. Barikiwa sana, tunakupenda.
Kati ya vitu ambavyo nataka niongee na wewe, jambo kubwa kwanza la kwanza ambalo nitakwambia ni hiki ambacho nimekiona kwako. Umenisikia sawa sawa?
Ndio.
Unaujua uvimbe?
Ndio.
Unaujua uvimbe?
Ndio.
Naona uvimbe kwenye tumbo lako. Wamekurushia mapepo. Unanielewa sawa sawa?
Ndio.
Mapepo yale yamekuja kwa kazi hizi mbili.
Mbili.
Moja kabisa wanataka uwe na uvimbe ambao hicho kidude tayari nakiona kiko ndani ya tumbo lako. Umenisikia vizuri?
Ni kweli nabii, upande huu wananisumbua panauma sana.
Pana kuuma sana.
Ndio.
Na kitu cha pili, uanguke kifafa. Sasa sijui kwa nini, lakini kwenye ulimwengu wa roho nakuona kama kwenye kiduka. Unanielewa?
Ndio.
Like kama umeajiliwa kwenye duka. Umenielewa vizuri?
Ndio nakuelewa.
Alafu eneo la pili na kuona umeajiliwa kama msichana wa kazi. Umenielewa, za ndani. Na hivi ninavyokueleza, maumbo haya niliyokuambia nimekuona kwenye unafanya kazi za ndani, alafu tena nimekuona unafanya kazi kwenye duka la mtu. Unanisikia vizuri?
Ndio.
Anayetumia nyota yako mmoja anafanya kazi za ndani. Sawa sawa?
Ndio.
Yuko mahali alifilisika. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Alikuwa na biashara yake, amefilisika, amerudi nyuma, ameporomoka. Sasa hivi anafanya kazi za ndani. Alafu eneo la pili dukani, kuna mtu anatumia kipawa chako, anauza duka. Umenielewa vizuri? Na duka hilo naona ni duka kama la vitu kama vya dawa, dawa hizi za wazungu, pharmacy.
Nimekuelewa.
Au na pharmacy hujui?
Famous nafahamu.
Ehe. Huyo mtu namuona yuko kwenye pharmacy anatumia nyota yako.
Yeah.
Na lili huyu ambaye Mungu amenionyesha yuko kwenye familia yako.
Yeah.
Na huyu mama sasa mtu mzima ambaye anafuga misukule, ndio namtaka jina lake sawa sawa hapo. Nimtaje?
Mtaje.
Sawa. Ila yeye anapenda kuvaa, kuna kicheni fulani anapenda kukivaa kwenye shingo yake, ni kama kicheni fulani cheusi hivi. Nitakutajia jina ila nakueleza ninavyomuona mimi. Sawa sawa? Anapenda kuvaa kicheni cheusi. Kicheni kile cheusi kinaashiria ukiti alionao yule mama. Wewe nisikia sawa sawa?
Ndio.
Sawa. Inaashiria ukiti alionao huyu Mariamu. Umenielewa vizuri?
Ni bibi, mdogo wake na mama.
Nieleze. Ulikuwa ufahamu hicho kitu? Labda umewahi kusikia chochote kuhusu yeye?
Yaani tuseme babake na huyo Mariamu uliomtaja, nilivyofuatilia historia yake alikuwa ni mchawi.
Ndio. Alikuwa ni mchawi.
Ndio, na alikuwa anaua ndugu zake, yani watoto wa ndugu zake anaua, anatoa misukule.
Kama Mungu alivyonionyesha, wanaweka watu misukule, wanawaua, ila we hautakufa, utaishi.
Amen.
Kwa sababu asipopigwa hautakaa uone mwanga, hauwezi ukaona mahusiano, ukawa na mahusiano mazuri.
Ni kweli nabii unachokisema.
Kwa sababu wewe kila mwanaume unayekuwa naye anakuacha.
Ni kweli.
Tena unaachwa bila sababu, hawakuelezi why wanakuacha. Unajikuta umebaki mwenyewe. Niko sawa?
Uko sawa nabii.
Huo uvimbe waliokutengenezea, Apostle Maziwa atakuombea utapotea. Maumivu unaokuwa unayasikia yatapotea. Umenisikia vizuri?
Amina.
Ni uchawi ambao wao walikulisha. Unapokuwa umelala usiku wanakulisha sana vyakula, unaota mandoto unakula mavyakula.
Ndio, nishawahi kuota.
Unakuwa unakula mavyakula.
Ndio.
Wanatengeneza huo uvimbe ndani ya tumbo lako.
Hata kuna siku kuna babu nilimuota kwenye ndoto amekuja anilishe vyakula, ila tukawa tunagombana hakufanikiwa kunilisha.
Akufanikiwa kukulisha.
Ndio.
Uchawi wao utapigwa pigwa muda sio mrefu kwa jina la Yesu. Kwa sababu nisikilize, kupitia wewe familia yako itapata neema.
Amina.
Umenielewa vizuri? Kwa nini itapata neema?
Ndio.
Watu wanavyokuwa wanapoteza maisha, lile limkoba linakuwa linawala. Kwa hiyo Apostle Maziwa atakapokufungua lile likoba likipigwa, watu hawatakufa, wataishi.
Amina.
Umenisikia vizuri?
Ndio.
Neema hiyo inatokea kwa sababu wewe umekuja kwenye hii hapa madhabahu. Mshukuru rafiki yako aliyekuleta hapa na umemwomba Mungu, Mungu naye anaongea na wewe.
Amina.
Kwenye ulimwengu wa roho Mungu ananionyesha uimbaji. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Ananionyesha nini?
Uimbaji.
Uimbaji. Na kuona wewe unaimba, na sio wewe tu, kwenye familia kuna watu wana vipawa vya uimbaji.
Ndio.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Niko sawa?
Uko sawa, hata mimi napenda kuimba na mama alikuwa mwimbaji ila ameacha sasa hivi.
Wakati wako unapokuwa unataka kuingia kwenye wakati wako wa hedhi, huwa unapata maumivu makali sana.
Ndio, tumbo huwa linaniuma sana.
Tumbo linakuuma sana.
Ndio.
Wanakuwa wanakunywa damu muda huo. Kwa hiyo mpaka hapo wamefanya uchawi, wameuza nyota. Umenisikia? Ndio maana ikakuona umegawanyika kwenye vipande vingapi?
Viwili.
Vipande viwili. Yule anayetumia nyota yako anafanya kazi za ndani. Acha nimtafute jina lake, Mungu anieleze. Ngoja nikutafutie namna ambavyo namuona hapa sasa hivi. Ana vitu vyake ambavyo alikuwa anamiliki, at the end of the time ameshuka sana. Umenisikia vizuri eh?
Ndio.
Ameshuka sana, ameingia kufanya kazi za Kazi za ndani, kazi za watu, anafuafua nguo za watu.
ndani.
Ngoja nikuonyeshe the way ninavyomuona. Ni kama huyo dada huyo alifunga kitambaa cheusi huyo, huyo. Huyo. Umemwona vizuri eh? Huyu alifunga kitambaa cheusi. Umemwona eh? Ndio anafanana hivyo kama huyo dada. Wanalingana lingana umri, naye anaitwa Happy. Umenisikia vizuri? Sana wewe huwezi kuelewa kinachoendelea, ila mimi ninaona naelewa sana. Niangalie. Ni nani yako? Weke mic.
Binamu yangu.
Binamu yako. Hebu tuelezee, jitahidi tuelezee, unamfahamu vipi binamu yako?
Ni binamu yangu, ni kama unavyosema amefilisika, alikuwa na vitu vingi, sasa hivi ndio hiyo.
Alikuwa na vitu na amefilisika.
Ndio.
Sasa the way ambavyo amefilisika, huo ni mwanzo, kwa sababu amekosea sana kugusa maisha yako. Alikuwa na vitu afu amefilisika.
Ndio.
Kwa kweli amefilisika. Kufua nguo za watu sio mchezo. Sasa unasemaje?
Apigwe.
Apigwe na yeye.
Ndio.
Wote waunganishwe wapigwe, si ndio?
Ndio, apigwe.
Sawa. Naomba mtu mwenye noti ya shilingi 10,000 anisaidie namrudishia. Unaiona hii? Nimeichukua kwenye ulimwengu wa roho. Umenielewa vizuri eh? Pesa hii itafungua maisha yako sawa sawa na biashara. Utashika fedha kwa sababu choo aliyokutengenezea huwezi kushika hela. Ukipata, unaiona hii? Hii ni neema.
Ni kweli.
Kuipata tu hii ni neema. Na ukukana hii pesa mfukoni mwako ikazaa ni ngumu.
Ni kweli nabii, mimi nikipata pesa ikai na nikipata haiwezi kafika hapo.
Haiwezi kafika hapa.
Ndio.
Yes. Yaani akipata pesa haiwezi ikafika 10,000. Na uona huo uchawi eh? Mungu ananiambia nichukue nimpe kwenye ulimwengu wa roho na kuwa nimefungua kama nabii. Usiogope, machozi unayolia Mungu anakusikia. Ulikuwa unajua Mungu ataongea na wewe leo?
Yaani tangu jana nilikuwa namwambia Mungu nikienda kanisani asinipite.
Ah, amekusikia sasa. Shika hii. Nafungua kama nabii kwa jina la Yesu. Utashika pesa zaidi ya hizi na zenyewe zitakaa kwenye mikono yako na zitazaa matunda kwa jina la Yesu.